Naam, Viwanjani imerejea na sasa tupo kwenye joto la Afrika kuweza kutazama taarifa mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya Afrika na mipaka mbalimbali ya Afrika. Kuna michuano ya CHAN inaendelea kule Algeria, tutaweza kuangalia kitu gani ambacho kinajiri pale. Lakini nikukumbushe bado nipo na Michael Yera pamoja na Abdulkadir Saif Kudabash na anaongezeka mtu mwingine kwa ajili ya kutupitisha kwenye taarifa mbalimbali za mtandaoni. Huyu ni Abu Yusuf. Bado ni Abu au
Tutaendelea kuwa hapa.
Abu
Abu ni mmoja.
Abubakar bado hajafika?
Bado hajafikia kwenye Abubakar.
Abubakari ana hela.
Abubakari ni mmoja.
Hebu tuambie umetubebea kitu gani?
Abubakari nyumba hii ni mmoja.
Eh?
Abubakari nyumba hii ni mmoja tu.
Ni mmoja. Wewe ni Abu.
Kwa sio wengine tutabaki hapa Abu.
Haya Abu, hebu tupitishe mitandaoni kitu gani ambacho leo hii umetubebea?
Sawa. Ya mitandaoni kuna mengi yanajiri. Haya ambayo ametoka kuiongea pale Kamwe muda mfupi uliopita ni yanazungumzwa kweli kweli, usiku wa kisasi ukizungumzwa kwa ukubwa wake.
Ameongea mengi.
Sasa usiku wa kisasi huo wanaofanyiwa kisasi leo ambao wamepaniwa wafanyiwe kisasi na wenyewe walikuwa na maandalizi yao ya mwisho mwisho. Hawa ni Ihefu kupitia ukurasa wao wa Instagram wanatuonyesha picha mbalimbali za mazoezi wakiwa wanajiandaa na mchezo huu ambao utachezwa majira saa 12 na kuonekana hapa hapa kupitia Azam Sports 1 HD. Hao ni Ihefu wanakuambia final preparation. Unamuona hapo
Never Tigere,
Never Tigere. Huyu jamaa
Anaonekana Juma Nyoso,
Yosmani kwamba
so ukimuona tu mzee wa faulo,
Rafael Daudi.
Ploti,
kuna jamaa hapa ameandika mzee wa faulo huyo Never Tigere. Tangu akiwa Azam FC alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mipira iliyokufa.
Waita Gereza.
za kuchomekea na mwiko.
Yuko pale Nyoso. Bana wamekamilika au Ihefu. Wanajiandaa na mchezo huo, ilikuwa ni picha yao wakionyesha maandalizi yao ya mwisho mwisho. Sasa kuna story kubwa miongoni mwa story ambazo nazo zimeshika kasi mitandaoni na wahusu Singida Big Stars kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wanatuambia kwamba walitoa taarifa kwa umma na taarifa hiyo ilikuwa na wanasawazisha ama wana clarify kwa sababu kama unakumbuka hii nembo yao ya Singida ilikuwa imeandikwa 2021 kwamba ndio timu imeanzishwa 2021. Kwa kuna watu waka raise concern, imekuwaje 2021 imeanzishwa? Alafu imepandaje pandaje ligi?
Alafu 2021 timu inaanzisha FIFA Premier League 2022.
Alafu imepanda hapa hapo. Kwa hiyo wenyewe wamefanya mabadiliko kwenye nembo yao ya Singida ama logo na wameweka 2010. Wanasema kwamba chimbuko la timu hii ni kuanzishwa kwa DTB FC ambayo ilikuwa 2010 na DTB wenyewe ndo wakaja kubadilisha klabu hiyo na kuwa Singida Big Stars ambayo ilipanda ligi msimu huu ambao umepita.
Ambapo ni 2010.
Au ni Singida Big Stars kupitia ukurasa wao huo wa Instagram wakiweka sawa kwamba haijaanzishwa 2021 bali ni 2010 na ilikuwa ikiitwa DTB FC kabla ya kubadilishwa. Sawa, tuangalie nyingine ni pongezi. Mangasore umezungumzia taarifa kuhusiana na Mandonga. Sasa nikwambie tu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa yeye amempongeza mwanamasumbwi na bondia Mtanzania Karim Mandonga kwa kuibuka mshindi dhidi ya bondia Mkenya Daniel Wanyonyi baada ya Wanyonyi kukubali kichapo katika mzunguko ama raundi ile ya sita katika pambano lilofanyika nchini Kenya usiku wa Januari 14 mwaka huu. Anasema michezo ni ajira, kipaji chako ndicho kiwe kiwanda chako. Huyo ni Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri mwenye
Kazi
Kiwanda cha
dhamana
iendelee.
Mandonga ni mikono, ni
michezo.
Malizia kazi iendelee.
ngumi.
Kazi endelee. Yeah, kabisa kazi endelee. Na Mandonga mwenyewe anakuambia anakula bata saizi Kenya. Mandonga
Nakwambia naahirisha kwanza tiketi, naiahirisha kwanza sirudi.
kaiahirisha tiketi kwanza.
Abaki kwanza Kenya.
Anakula kwanza bata Kenya.
Afu atakuja baadaye.
Watakuja baadaye Tanzania.
Atakuja baadaye. Kiukweli aliuheshimisha mchezo wa masumbwi kule Kenya.
Sana sana.
Naam, tuangalie taarifa nyingine na tukitoka hapa joto bila shaka tunaingia kwenye vile vijiwe vile vya mwisho mwisho.
Kijiwe cha Bundes na Liga.
Sasa vijiwe hivi najua mtakuja kuvizungumza kwa undani, mimi na chokoza chokoza tu hapa. Ilikuwa ni mchezo wa 200 kwa Kylian Mbappe, mchezo wa jana dhidi ya Stade Rennais ambapo PSG walipoteza kwa bao 1-0. Bila shaka mtakuja kuzungumzia kwa undani wake mchezo huo, na ilikuwa mchezo huu wa 200 unawaleta Lens. Lens unajua anafukuza mwizi kimya
Kimya
Kina Seko
kimya tu.
kimya.
Fofana.
Point 47 kwa 44, si kwa 43. 44 kama sikosei, yeah.
44, yes.
Kwa wanafukuza mwizi taratibu.
Wasije wakageuka kuanza kulia wao.
Wakawa ndo wenyewe.
Wakawa ndo wezi wenyewe.
Hapo baadaye wakawa wizi wenyewe. Sawa, Bundesliga wanatukumbusha kwamba tarehe 20 mambo yanaanza na zimesalia kama siku 4 tu kwa Bundesliga kurejea.
Na nakumbuka kwamba Azam Sports 2 ndio nyumbani kwa Bundesliga, na hawa hapa wenyewe wanatuambia squad goals, wanakuambia story kama hizi ama hadithi kama hizi Bundesliga pekee ndo wanaweza kuzihadithia.
Kwa Bundesliga.
Hao ni Bundesliga wanatukumbusha hapo chini kabisa, wakwambia tarehe 24 Bundesliga is back.
Mimi mwenyewe nilimiss Bundesliga.
Kwa tusubiri, siku zimesalia chache. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wanatukumbusha hivyo. Sasa Squawka Football kupitia ukurasa wao wa Instagram na wenyewe wanatuambia tajiri wa Chelsea Todd Boehly amegeuza ile FIFA career. Ushawahi kucheza FIFA career? Sasa ameigeuza kwenye maisha ya kawaida. Mpaka sasa ikiwa ameichukua timu hiyo hajamaliza hata mwaka na nusu, tayari ameshatumia kiasi cha euro milioni 421 kwa wachezaji hao ambao unaona hapo.
Hiyo pound.
Ni pound ya. Mudryk ndo anayeongoza akiwa amesajiliwa kwa zaidi ya paundi milioni
Watu wa Arsenal wameumia sana.
89.
89.
Mykhailo Mudryk
Mykhailo wameumia sana.
Hatari.
Yaani moja kati ya mapigo matakatifu.
Kuna mtu alisema huo sio usajili, huo ni utekaji nyara.
Na Arsenal wana katika kuongezea pale ile inaongezeka.
Inaongezeka, ina add-ons.
Kwa sababu Leandro Trossard Arsenal amepeleka ofa lakini Todd anamtaka.
Inasemekana kwamba wanahitaji wawili tena katika hiyo orodha, waongeze tena wawili.
Trossard, lakini Trossard unajua amecheza na Samatta pale Genk kabla hajafika huko. Wamekipiga pale na Samatta. Huu Todd Boehly wanamwambia bana litakukuta jambo. Wewe endelea tu. Barcelona jana alikuwa ni ushindi wao katika ile Super Copa ya La Liga ama Super Copa ya pale ya nchini kwao Spain.
Spain.
Na wakishinda kwa mabao 3-1 dhidi ya Real Madrid, na ilikuwa ni kombe la kwanza la Xavi kuweza kulichukua. Anaweka historia yake ya kwanza kwenye kabati naye anaweka kombe lake la
angalau anahema kidogo sasa hivi.
Saudi Arabia tutakuja kuangalia hapo baadaye wanachokifanya. Hao jamaa tutakuja kuwaelewa baadaye.
Ndio.
Bila shaka tunaweza tusiwaelewe sasa. Newcastle matajiri hawa. Bila shaka wameweka historia yao bana, katika michezo 14 plus ni unbeaten hawa jamaa. Yaani hii ni historia ya kwanza wanaiweka katika hii karne ya 21
Alafu ame keep 5 successive clean sheets.
na clean sheet 5 kwa mara ya kwanza Newcastle.
Kwa mara ya kwanza
Na meneja wao na mwenyewe anakuwa kocha wa
Eddie Howe.
Eddie Howe
pili
kwenda na hiyo run.
wa Uingereza
kupata michezo hiyo 14.
14.
Na alichonifurahisha baada ya ushindi wao juzi ni kwamba amemshusha United.
Kashushwa wapi tena?
Hiyo furaha yake tusijadili.
Wamemshusha vipi? Tuendelee,
Endelea.
Kashushwa wapi?
achana naye.
Endelea.
Amemshusha kwenye nafasi ya 4.
Hajui soka la
Hiyo furaha yake,
Newcastle kwenye nafasi ya pili.
Uingereza.
achana na hiyo furaha yake.
Kashushwa wapi?
Tumeshushwa wapi sasa?
Kwenye mechi ngapi yani? Kwa mechi ngapi?
Hiyo furaha yako hatuijadili.
Nafasi moja.
Kwa mechi ngapi?
Unataja United na. Hebu tuendelee, unasema vitu vizito.
Sa Football Daily kupitia ukurasa wao wa Twitter wanatuambia kwamba Arsenal wanaingia katika historia ya vilabu ambavyo vimekusanya pointi nyingi zaidi baada ya michezo 18. Arsenal wana mwendo wa moto kwelikweli, hawashikiki wakiwa na alama 8 clear dhidi ya Manchester City mwenye alama 39 na kwenye nafasi ya tatu 38 alama Man United wakiwa wameshikilia hapo, na mwendo huo unaonyesha kwamba ni dhahiri hao jamaa wanataka kombe hili kwa msimu huu. Mpaka sasa wameshinda mchezo wa muhimu kweli kweli wa London Derby.
Jana dhidi ya Tottenham.
Ina maana mpaka kwanza watufunge ndio tujue kama kombe litoke au vipi.
Wako moto au wako vipi?
Wamecheza vizuri lakini mpaka watufunge kwanza. Wamefungwa na timu moja tu.
Hapo
Timu moja tu ndio
Manchester
Na ni sisi
imemfunga.
United, ni sisi tu.
tu basi.
Ni timu moja.
Ni sisi tu.
Jambo lingine?
Match Day TZ ama Match Day underscore TZ kupitia ukurasa wao wa Twitter, wa Instagram wametuonyesha picha ya Rafael Leao ambaye alitua hapo Saudi Arabia na timu yake ya AC Milan, na moja kwa moja aenda kukutana na idol wake ama aenda kukutana na miongoni mwa watu ambao walimvutia ama role model wale. Huyu ni Cristiano Ronaldo ambaye kwa kiasi kikubwa unaweza kusema amekuwa kama balozi hivi wa Saudi Arabia. Na Saudi Arabia wanachokifanya wanakusanya hizi mechi. Wameshakusanya mechi ya El Clasico imechezwa pale kwao Riyadh, lakini mechi ambayo itachezwa pia wiki hii ni kati ya Inter Milan na AC Milan kwenye Super Coppa Italia, na yenyewe itachezwa hapo.
Supercoppa Italia.
Kwa hiyo nilichokuwa nakisema kwamba hawa jamaa hatuwezi kuwaelewa saa hizi, labda tutaelewa baadaye huo utalii wanaofanya hizi timu zinaletwa pale, wanaenda kubidi World Cup pia yeah.
Wataenda kubid katika World Cup. World Cup.
Na Kingine vile vilabu vyao vimeanza kumtafuta Messi.
Kwa hiyo Al Hilal wanamtafuta Messi, Al Nassr tayari ana Ronaldo.
Al Nassr wanaye Ronaldo.
Al Nassr tayari washampata Ronaldo. Kwa hiyo
Na walisema kwamba kama Messi atakuja basi watampatia mara mbili ya kile ambacho
Pesa mara mbili.
mara mbili.
Ronaldo anakipokea
Sasa hizo wanachokifanya ni PSG kwenda kucheza mchezo wa kirafiki pale na Al Nassr ili waweze kukamilisha ile ndoto yao ya Ronaldo na
dhidi ya Al Nassr
Yaani Ronaldo na Messi
Messi kuwakutanisha.
Saudi Arabia pale.
wakutanishe pale.
Saudi Arabia hapo hapo nyumbani.
Taarifa nyingine?
Tumalize na Emma Raducanu pamoja na Coco Gauff. Bana, leo tennis ndo tumeanza mchaka mchaka ule. Leo ndio michezo ya kwanza ya Australian Open, ikiwa ni yani mashindano ya kwanza kufungua msimu wa tennis duniani. Na Australian Open huwa yanafanyika pale pale Australia. Na leo hii ndo tumefungua kwa michezo kadhaa. Michezo iko mingi kweli kweli kwa sababu washiriki nao ni wengi. Kwa hiyo huwa tunaangalia zile sura kubwa kubwa zimechomokaje. Wakati naingia humu ndani kwa upande wa wanaume nilikuwa namuona Rafa Nadal anaongoza dhidi ya yule kijana wa Uingereza anaitwa Jack Draper. Yeah, Jack Draper. Alikuwa anaongoza kama seti mbili, alikuwa anasubiri seti ya mwisho aweze kushinda mchezo huo. Bila shaka anaweza kama amefanya hivyo pia. Lakini hawa ni washindi wa michezo ya leo alfajiri, Emma Raducanu pamoja na Coco Gauff watakutana Jumatano hii huko Australia katika Australian Open. Wamekutana mapema, alafu ni vijana ambao wanafanya vizuri. Kiukweli inaweza kuwa sio nzuri kwa sisi wapenzi wa tennis. Kwa nini wakutane mapema kiasi hiki? Kwa sababu ni
Na wanakuambia
Kwa sababu wengine watakosa hapo.
raundi ya pili tu.
sitisha kabisa mipango yako kwa siku hiyo ili ushuhudie.
Ukae unasubiri mchezo huu hapo.
Niliwahi kukuuliza hivi nani vya kuchezea tennis si vinachajiwa?
Wewe sio vya kulia mbu bwana hivyo.
Kwa kweli. Kiwa mbu
Sio vile?
Yaje vya kulia mbu jamaa.
Havichajiwi. Vile vya vinaitwaje?
sio kiulia mbu ile.
Wewe ndio kwa golikipa.
Vinaitwaje?
Achana na mambo ya tennis.
Rackets.
Acha tennis, achana naye.
Naam.
Rackets. Kwa hiyo rackets hazichajiwi.
Ile chaji sio kulia mbu ile.
Kwa hiyo kuna zile za mbu na asante sana Abu.
Za kulia mbu zile ndo chaji.
Ile ni tennis racket.
Sawa, mimi naitwa Abuu Yusuf kama ulivyotambulishwa hapo. Mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports. Ingia kule Instagram na Twitter, andika Azam TV TZ Twitter utatupata. Lakini TikTok pia tunapatikana hivyo. Tuna kurasa nyingine ambazo na zenyewe zina unaweza kusema maudhui mengi kweli kweli. Azam TV burudani kwa wale ambao wanapenda furaha furaha, hutaki mambo magumu magumu, unaweza ukaenda kule ukawa unafurahi tamthilia zetu kupitia Azam TV. Zote ziko kule upande huo. Lakini unaweza kuangalia pia mitandao yetu mingine UFM Radio TZ ama UTV TZ kupitia Instagram, Twitter na Facebook pia tunapatikana. Kuna jingine?
Huyo mtandaoni Kudabash underscore JR Michael
Kudabash _JR Instagram.
Michael Yera.
underscore hamna.
Nukta.
Mimi ni Mangasore underscore kwa Twitter pamoja na Instagram, tunakutana huko. Abu, asante.
Bwana, ile inaitwa racket.
Rackets haichajiwi.
Rocket.
Haichajiwi, sio ya mbu ile.
Naam, asante. Tulikuwa na Abuu Yusuf hapa kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni na ametupitisha kwa kina zaidi, tumeweza kujua kipi ambacho
Azam TV, burudani kwa wote.